Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Likauzwa shamba.
Shamba shilingi ngapi?
Shamba liliuzwa kile kipindi liliuzwa 120,000.
100,000. Hapo ndo tumepambana kweli kweli.
Kweli kweli hapo na bei ndio hiyo kubwa.
Hapo ndo parefu. Kwa mganga kijiji gani?
120,000. Kijiji tulichoenda kwa mganga bwana alikuwa sehemu moja kijiji fulani kinaitwa Itani.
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 Hapa hapa Matamba.
Ni bonde hili lakini inaitwa mganga Ndagule.
Mganga Ndagule. Tulishauriwa na nani au mama baba walikuwa wanamjua?
Ndio baada ya kuhangaika kuulizia ulizia wazazi wakajua yupo kule, nenda mkajaribu pale.
Watu wakasema bwana mwende pale. Nisimulie tulivyofika kwa mganga Ndagule.
Kama saa 9 jioni.
Jioni.
Kwa sababu kutembea ilikuwa shida. Mtu ambaye haoni kutembea naye inakuwa ni hata bodaboda hamna.
Aoni na hamna gari. Alafu kipindi hicho hata bodaboda hamna.
Mganga akasema muda wa ramli haupo sasa hivi. Mpaka
Hiyo saa 9 ramli inabidi tupige asubuhi.
asubuhi.
Likagongwa ramli.
Asubuhi kapigwa ramli.
Nifundishe kidogo basi ramli julisho. Ulikuwa likoje ramli? Wanafanyaje ramli?
Ramli bwana, mimi kama kawaida mimi sioni, nimekaa pale. Mganga amekaa pale, mzazi amekaa pale, basi akasema bwana, kapiga ramli ile mama. Piga ramli, ampiga ramli.
Ah, ni mwanamke alikuwa. Okay.
Kapiga ramli bana, ramli alitoa jibu. Jibu alilitoa yeye akasema inaonekana katika familia yenu, yani wewe mama, babako inaonekana babake wa huyu hakutoa mali.
Baba, aha, baba yake, babako wewe hakutoa mali anavyomuoa mama.
Mimi hakutoa mali mama.
Inahusiana? Julisho inahusiana?
Pale mimi sikujua.
Ah, okay, tuendelee. Tuendelee pale kwanza, nitauliza baadaye.
Sasa ili kwamba aanze labda kunywa dawa, nahitajika kwanza alete kuku fulani. Kama kawaida ganga. Ikabidi vikamatwe huku kuku kama 4 hivi.
Pale pale.
Huku zilikuwepo huku kwamba walete kule.
Ah, ikabidi zikamatwe ziletwe kule.
Zilete kule zikachini.
Haya, mlimtuma nani akamate kuku alete kule? Kijiji gani umesema kilikuwa?
Ng'onde. Kwanza tukaendelea kupata dawa pale.
Kuku 4. Aha, kwa hiyo kuku mlichinja, mkapata dawa, mkarudi.
Hatukurudi siku hiyo.
Mliendelea kuishi.
Tukaendelea kutumia dawa pale pale.
Niambie jinsi ambavyo mlivyochinja kuku, dawa, yani mganga alikuwa anasema vitu vinatoa moyo au vinakatisha tamaa?
Tatizo pale ambapo ilikuja pale tulipokuwa tumetoa zile kuku, ikabidi kuanza dawa kuanza kujifukiza. Mfano anaweza kapika tenga chungu kwa dawa kwenye chungu kachemka, vile viungo vizito vile unaweka pale uso vile. Ule mvuke ule napiga kwenye macho.
Macho.
Alafu sasa pale sikujua kwamba naua au vipi. Amefunika bonge la blanketi juu.
Umejifukiza hivi.
Kwa hiyo pale ukienda kumwaga pale unakuta vidudu vingi sana.
Kwa hiyo mganga alituhakikishia kiukweli kabisa umerogwa
Akahakikisha kabisa kwamba amerogwa na ina maana babu.
na babu. Kisa mama hakutolewa mali. Baada ya kujifukiza vidudu gani wanasema vilitoka kwenye yale maji au walitudanganya?
Kuna vitu ambavyo na kweli haviwezi kukata kwenye jicho. Vinatoka mle. Mfano unakuta si tunaita mangonyo.
Mangonyo unayajua? Ya mangonyo yatatoka kwenye macho?
Najua mangonyo. Timangonyo yanatoka macho.
Ah, ngumu.
Sasa kama gololi ile ya tufanya gololi kama ile ya bao ile. Inaweza katoka kwenye jicho.
Haiwezekani.
Sasa unavikuta.
Hivyo ndio vitu vilikuwa vinamwagika chini.
Vinamwaga chini. Sisimizi anatoka kwenye macho.
Mganga Ndagule huyo.
Mganga Ndagule. Bidi
Tibiwa kwa yule mama kwa muda gani?
kwa muda wa wiki mbili.
Tuendelee.
Nikarudi hapa.
Okay.
Nikiwa naona.
Aha, kwa hiyo baada ya pale uliona kidogo?
Niliona.
Baada ya kumimina mimina vile vitu?
Nilikuja kuona.
Ngoja kwanza nikuulize. Mganga Ndagule alishindwa kutuambia kwamba babu kakuroga, yes. Hakuna dawa ya kufanya upone kabisa kabisa.
Akusema japokuwa akusema.
Hakusema.
Niliporudi hapa nikasema sasa.
Ndio mdogo mdogo kaanza kuona.
Nikasema kwanza hapa sasa naona. Sasa niache fegi, niache pombe, sasa niingie kwa Mungu.
Ah, kipindi hicho ulikuwa unachanganya mbefi. Changanya hadi vinajuta.
Sport sana. Kwa hiyo ikabidi niingie kwa Mungu. Nimeingia kwa Mungu kwamba niingie maana nisome mafundisho sasa ni wanibatize kabisa.
Kwa kifupi ukaokoka sasa. Ah, tilita hata ubatizwe. Ulikuwa hujabatizwa kabisa.
Kipaimara kwa
Nikumbushe mwaka.
Mwaka huo wa kipaimara ulikuwa mwaka 2000 na toka 2005 2006.
2006. Mafundisho ulifanya kwa muda gani?
Mafundisho nilifanya kwa muda wa mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Ina sikupata sasa.
Ukapata kipaimara na ubatizo.
Yaani ngoja nikwambie, nimefika mwezi.
Tuendelee, nina haraka mno mwenzio, nina haraka mno.
Ndio. Ndio. Basi hapo nilivyotoka, tumesoma mafundisho mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane.
Tuendelee.
Ule wa nane wanawambia kipaimara mtapata mwezi wa 12, tarehe ilikuwa tarehe 10, si 10 na
Hapo bado unaona ile kidogo kidogo ile, si ndio?
bado naona kidogo kidogo. Ananitangazia vile. Sikoshoka narudi tena macho.
Walivyosema kipaimara mwezi wa 12.
Tarehe 10.
Ile ilikuwa mwezi wa 10.
Tarehe 12 mwezi wa 12. Macho akarudi tena. Naamka asubuhi.
Baada ya kutangazwa tu kipaimara kinakuja.
Kwa hiyo kitu ile nikagundua ni mtu yupo tu jirani hapa. Basi kabisa nimfuate huyo mama.
Ukaenda kwa mganga Ndagule tena.
Tena. Kamfuata akiwa amehama kijiji, yupo Nungu. Nikamfuata. Na kwenye kule kweli nikatibiwa. Kwenye nikatibiwa. Sijui sasa, sijui kwamba si natibiwa, nimeenda natibiwa. Nimetibiwa. Akanihamisha, nilipoanza kuona tu akanihamisha kwa sababu inabidi uondoke hapa uende Utulo.
Lakini alipambana yule mama eh?
Alikuwa anapambana.
Alipambana ukaona tena mara ya pili.
Nikaenda Utulo. Utulo.
Tofauti ya kuona mara ya kwanza na ya pili ilikuwaje? Yaani mara ya pili ulikuwa unaona zaidi au ilikuwa kidogo?
Mara ya pili nilikuwa naona kidogo, ilikuwa tofauti, nilikuwa naona vizuri mara ya kwanza.
Ya kwanza ndio ilikuwa okay, ya pili kidogo ilikuwa
Ya pili ilikuwa kuna mistari naiona mbele meusi hivi. Nakiangalia hivi meusi mbele.
Okay.
Mwisho wa siku akasema bwana twende Matamba. Magari kule hamna, bodaboda hamna, mpaka mfike Matamba mkute Land Rover zile. Kaingia mama akasema nyumbani hataki ufike na mama alete mahindi hapa hapa ili ya ugali huko mbele. Mama kweli akabeba mahindi akata stendi. Tukapanda gari, ampika chakula sinunui.
Subiri kwanza Julisho. Kwa nini tulifanya hivyo? Yaani kutoka kule kwa mganga tunaelekea wapi hapo umesema?
Utulo.
Utulo ambako unahama sasa.
Naama sasa.
Kwa nini alikataa tusipite hapa? Alihisi kuna vitu vitu.
Hapa nyumbani alihisi nyumbani kuna mtu anajua,
Okay.
anakuwa anajua tafanya.
Kwa hiyo tunakuwa kama tunamsimulia tu, anamaliza shughuli mapema.
Basi leta mahindi stendi, nikapanda gari pale.
Mama kaleta mahindi stand.
Fika Chimala akaniposti kwenda Utulo. Kwa hiyo nikaingia Utulo kule bwana yake alikuwa naye mganga. Ndo alianza kunishughulikia kule.
Bwana wa yule mama.
Wale mama.
Okay.
Basi amenishughulikia pale naye kanikalisha, kweli ni story ndefu. Kwa kweli.
Nisimulie kidogo.
Basi pale yule mzee ali siku ya pili nilipofika, toka nafika siku ya pili akasema bwana uje jikoni, nikaenda jikoni. Akasema vua shati, nikavua shati. Kinu, unafahamu kinu?
Nakijua. Pole pole.
Kinu
Cha kutuangia mahindi kile.
kile kidogo sasa vile vidogo.
Tule tudogo.
Ya kutwangira nyungu.
Tunyongo, okay.
Kafunika pale. Funika pale sasa, kaa pale. Nikakaa kifua wazi, angaliaga nje. Kajua leo humu sijui si nitapona au namna gani.
Hiyo mchana hii.
Mchana.
Haya, umekalia kale kachungu nje. Umevua shati ndani.
Ndani jikoni.
Jikoni umevua shati.
Nimekaa pale akanifunika nguo ya mizimu. Yeye anakasema nguo ya mizimu.
Ina rangi gani?
Kanifunika. Mimi sioni tena.
Nguo ya mizimu itakuwa nyeusi au nyekundu?
Nyeusi lazima nyeusi na hizi. Basi amfunika pale. Nimekaa hivi akarusha ungo. Vu, nikakuta umeenda kule, umetoka nje kule. Ulipotoka nje, umeenda kule umezungumza ukakaa hivi. Ukawa umefunuliwa. Akasema umekubali, umeruhusu dawa. Kanenda kateme mate pa beba na ungo lete. Basi pale akasema chukua ungo lete, tema mate kwenye ungo lete. Nikatema nikakama. Akasema sasa twende kazini. Ofisini kwake. Ndio tukaenda ofisini nyuma huko, tukaingia kule. Ndio akaanza kwamba bwana, dawa ndio hii hapa, inabidi uanze kutumia. Alafu baada ya muda inabidi utafute njio wawili. Njio wawili hawa tutawachinja. Tukiwachinja hawa njio, damu kila njio anaenda jicho moja damu yake. Kwa hiyo alikuwa anachinja njio moja jicho moja.
Anakuwekea damu.
Hii inauma.
Inauma eh? Damu ya njiwa.
Yaani nilikuwa nahisi kama kisu kinacheza jichoni.
Tiger mnyama, Dream Boy.
Edo, the Dream Boy. TIGER.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.